Pole kwa kupoteza pambano, hakika ilikuwa ni pambano zuri. Nini kimesababisha umepoteza kwa KO?
Kilichosababisha nimepoteza kwa KO, cha kwanza movement ilipotea, yani niliteleza. Kwa hiyo baada ya kuteleza nikawa kwa bahati mbaya nimekutana na ngumi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya mchezo na wala sitokata tamaa kwa sababu ni mchezo kama michezo mingine. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kuna muda ulitaka kunyanyuka pale baada ya kupigwa KO, ni kama unataka kuendelea na pambano lakini network ilikuwa haijarudi, mwamuzi akakusaidia. Hii kwako unaizungumziaje?
Hii naizungumzia kwanza, bondia yuko tayari kufa ulingoni kivyovyote vile. Kwa hiyo mie roho yangu ilikuwa bado inaendelea kusurvive kwa ajili ya hili pambano, ila ndio hivyo tu mchezo, Mungu kamjalia mwenzangu kapata ushindi fresh, ila kimchezo naweza nikajipanga nikampiga tena hata kesho, sema ndio hivyo tu mchezo, kwa leo imetokea hivi, siwezi nikalaumu sana kwa sababu ni matokeo pia hata Mungu kayapanga.
Kuna wakati ulikuwa unaonekana kama pambano umelimudu hivi kwa sababu mlikuwa mnapigana. Unadhani ni nini kilichokukwamisha ambacho kimepelekea mpaka umepoteza hilo pambano ukiachana tu na kuteleza?
Kilichonikwamisha niseme vile vile tu ni mipango ya Mungu, sababu Mungu akiamua hakuna linaloshindikana kwake.
Ukiachana na huyu, ni bondia gani ambaye unamhitaji kutoka visiwani ama bara?
Bondia yoyote yule mimi nayemhitaji ajitokeze. Sema ndo hivyo, kuna baadhi ya mabondia, mimi nacheza uzito kilo 58. Kwa hiyo kama kuna bondia kilo 58 mimi fresh niko tayari.
Asante.